Mtoto yote atakayekuja mi kwangu alhamdulillah.
Poa, tushamchungulia. Eh? Ni wetu baba yangu, hakuna namna. Banono, si umesema hutakuambiwa? Nimekwambiaje? Mimi sijakwambia. Eh? Unasema? Unasemaje?
Bora nijue.
Bora ujue vipi tumekubaliana utaki.
Ah, niambie sasa ushajua kuna haja gani?
Mimi sijajua, mimi mwenyewe sijaambiwa.
Kama kawaida yako. Wa kiume huyo da.
Bwana, kwenye mimba hii ya Mama Nono ni kwa sitaki kabisa kujua yani jenda ya huyo mtu anayekuja, kwa sababu natamani sana kumwachia Mwenyezi Mungu amue yeye, na kitakachokuja nitaridhika nacho. Lakini siku ambayo alienda kupima na watu wengine kupata majibu yake, nilipata shauku kwa sababu mimi ni baba,
Ah, poa baadaye.
Bye baby. Banono na akili.
Ah, yeye anataka kike tu.
Umemsikia hapo sema? Wa kiume huyo da.
Wa kiume huyo da.
Alafu tumekubaliana asubuhi nisimwambie.
Mgumu anataka kike tu.
Saizi anaambia niambie tu, sasa ushamjua.
Ah, mimi mwenyewe kuna muda natamani nirudi hapa nikajue.
Mwenyewe natamani nijue tu kama vipi.
na hata huyu ambaye yuko tumboni natamani sana kumuona kusema ukweli. Lakini sasa hivi nimerudi katika hali yangu ya mwanzo na natamani nimuone mwenyewe au niambiwe na watu tukiwa tunajua kwa pamoja, sio kama mwanzo kama kwa Nono vile. Kwa hiyo ilikuwa ni shauku yangu, lakini hiyo kiu imekata kiasi chake.
Kiume huyo.
Kwa sababu kwa fujo anazoleta.
Hata nimeona miguu yake ile ya mikono.
Eh.
Kuki anabaki she's princess.
Alafu bwana, alafu nikwambie kitu kimoja pia. Yule mtoto kashaanza pia hata hii frame kutengeneza kisambaa. Unajua kaanza mashavu kabisa mule mule.
Mashavu makubwa eh?
Eh.
Mashavu,
Baba ana damu kali.
macho.
Wewe tayari kimeshaanza kwa kinono.
My baby boy.
My baby boy, umejuaje wewe?
Nitakuwa na maboy. Afu hata hapa ninavyojifanya hivyo.
Eh.
Yaani natamani.
Yaani kilichopo sisi, yani mle ndani imefika time tunadanganyana wenyewe kwa wenyewe kiukweli. Kuna muda yeye anataka sana mtoto wa kike kiukweli kabisa. Ila kuna muda mwenyewe anakaa anatafuta majina. Kama juzi ameniambia huyu mtoto ataitwa Amrani, sijui kitu mtu gani umesema? Alisema ataitwa la kiume, lakini sijui mambo ya yani Kiislamu Islamu hivi. Nikamwambia mbona unatafuta majina ya mtoto wa kiume na wakati hatujajua? Akaniambia mimi najua wewe mtoto wa kiume, lakini kimoyomoyo najua kabisa anataka mtoto wa kike. Kwa hiyo ukikaa hivi muda mwingine anakuja anakuambia Joy huyo. Joy ni jina la mama yake mzazi. Kwa hiyo anakuambia Bi Joy huyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatamani mtoto wa kike, lakini kuna muda anajizuga tu yeye mwenyewe. Lakini alhamdulillah hata yeye mwenyewe anasema akitokea wa kike wa kiume wote atashukuru Mungu. Na uzuri pia mume wangu amebahatika naye kupata mtoto wa kike kwa mtoto wake wa kwanza ambaye ni Alia, na mtoto wa pili ni Nono wa kiume. So wote wawili anao. Kwa hiyo hata nikimletea wa kike, nikimletea wa kiume, hana surprise, wote anao.
Bwana, mimi niko very excited kwa ajili ya kujua gender ya mtoto wangu, kwa sababu akija wa kike nitaruka na kufurahi sana, lakini akija wa kiume pia nitafurahi kwa sababu Nono anatamani sana mtoto wa kiume, na furaha ya Nono ni furaha yangu pia. Kwa hiyo hiyo siku ya gender reveal ni siku ambayo naisubiri sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na afya, tuwe wazima wote. I hope nitapata mtoto wa kike.